Naitwa Mwalimu Peter Tito Kalomo. Nimetokea mkoa wa Tabora. Nimefika hapa kwa changamoto ya daraja na nashukuru Mungu kwamba tatizo langu, changamoto yangu tayari imekwisha kutatuliwa. Nashukuru serikali kwa kuanzisha huduma hii ambapo watumishi tunapata kuhudumiwa moja kwa moja mahali tulipo. Nashukuru pia chama cha walimu kwa namna ambavyo wamejiinvolve katika kushirikiana na serikali kutatua changamoto zetu sisi walimu. Nashukuru sana.
Tabora umetoka wilaya gani?
Tabora nimetoka wilaya ya Uyui.
Na pengine una jambo gani la kuambia walimu wengine ambao wanasikiliza unachokiongea?
Walimu nawaambia tu kwamba changamoto tunazo nyingi, lakini changamoto zinatatuliwa. Zinatatuliwa na ndio maana mimi nimefika hapa na changamoto yangu ikawa imetatuliwa. Kwa hiyo popote walipo walimu wasione kwamba pengine matangazo yanapotoka ya kwamba kuna utaratibu fulani wa wao kutatuliwa changamoto zao na wakadharau. Kwa utaratibu huu umefanyika na kwa kweli umetusaidia sana.
Okay, na pengine ulipopokelewa imechukua muda gani tatizo lako kusolviwa?
Yani baada ya kupokelewa imechukua muda mfupi sana tatizo langu kuwa limetatuliwa, na hata sikuweza kuamini kwa sababu kwa shunting ambazo nilikuwa nimeshazifanya kwenye wilaya yangu kwa maana ya kutafuta ufumbuzi, niliona kama vile ni muda mrefu nimeutumia na gharama pengine ukilinganisha na huu muda ambao umetumika kutatua hii tatizo langu, na hata sikuamini aliponiambia kwamba tayari tatizo lako limeshatatuliwa. Nikamwambia ha, mbona imenichukua muda mrefu sana kulifuatilia hili? Ina maana sekunde moja tu hii tayari tatizo limetatuliwa. Akaniambia ndio, wewe amini hivyo.
Kimsingi kwanza nimefurahishwa na zoezi ambalo limetufikia watu wa halmashauri ya Nsimbo hususani mkoa wa Katavi kwa ujumla. Cha kwanza nikishukuru chama cha walimu, chama cha walimu CWT. Chama cha walimu kwa kweli ninaamini kinafanya kazi na kinaendelea kutupigania walimu. Kwa hatua hii, kwanza kabisa niwathibitishie walimu wote nchini Tanzania hususan mkoa wa Katavi, lazima tusimame na chama chetu cha walimu. Shughuli hii ya kuwaleta viongozi mbalimbali, viongozi wa kiutumishi kutoka serikalini ngazi za juu kuja kusikiliza kero za walimu hususani kero zinazohusiana na madaraja ya walimu, kero zinazohusiana na mapunjo ya mishahara na kero zinginezo za kiutumishi zinazohusiana na mishahara kwa ujumla. Kwa kweli ni jambo la kushukuru sana. Kwa hiyo kipekee nikishukuru chama cha walimu kwa kazi nzuri. Kimsingi kwa kweli walimu hatukutegemea. Lakini mimi ni mmoja wa wahanga, nilikuwa na changamoto mbili. Changamoto ya kwanza nilikuwa nahitaji daraja la msereko. Nimefika kwa maafisa kutoka wizarani, wamenisikiliza, wameangalia taarifa zangu katika mfumo, wamehakiki nina sifa japo sijapanda daraja langu moja. Kimsingi natakiwa niwe daraja G, TGTSG, lakini sasa nasomeka TGTS F. Kwa hiyo wamenihakikishia kwamba wamelichukua na wanaenda kuifanyia kazi. Lakini changamoto yangu ya pili ilikuwa ni arrears, mapunjo ya mshahara. Mwaka 2019 kuja 2023 nilipanda daraja langu, lakini nilicheleweshwa takriban miezi 6 sikulipwa mapunjo ya mshahara. Wameangalia katika mfumo, wamekuta na kile ambacho nilikuwa nastahili kulipwa nimekikuta. Kwa hiyo wamenihakikishia kwamba wamechukua, wataenda kufanyia kazi. Kimsingi nimefurahishwa kwa sababu kwanza, moja, taarifa zangu nimezikuta katika mfumo. Lakini cha pili pia naendelea kusisitiza na kuwashukuru sana wadau ambao ni chama cha walimu. Bila hawa taarifa zetu zisingefika, hususani kwa watu ambao wamekuja kushughulikia matatizo yetu. Kwa hiyo kipekee zaidi nikishukuru chama cha walimu, kinafanya kazi, kipo pamoja na walimu bega kwa bega, na sisi tupo nyuma yao, hatutawaangusha chama cha walimu. Kwa hiyo ombi langu na rai yangu ni kwamba hata viongozi ambao wamechukua changamoto zetu Tunapenda na tunatamani tuone matokeo chanya. Nimesikilizwa, lakini nini kinachoendelea? Nategemea kesho na kesho kutwa basi nione mabadiliko ya yale ambayo nimekuwa nikiwishi kuyapata. Kama ni daraja libadilike, kama ni areas nikilipa. Basi tuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu yenyewe ndiyo serikali mama, na tunaamini kabisa kupitia wadau ambao wametumwa na serikali, changamoto zetu walimu zinakwenda kutatuliwa.
Walimu wamekuwa na kero za aina tofauti tofauti, na sisi kama chama cha walimu ambao tuna ushirikiano mzuri sana na serikali yetu, ndio tuliomba kwamba angalau serikali itope ifanye zoezi hili. Kwa hiyo tunashukuru kwamba walimu leo wamekuja na wengine wanaendelea kuja, kwa sababu tumetoa wito kwa wilaya zote za mkoa wa Katavi ili waje kusikilizwa. Kimsingi walimu wengi waliokuja wameonyeshwa kufurahishwa sana na zoezi hili kwa sababu zifuatazo. Ya kwanza, wamependa zoezi hili kwa sababu maafisa utumishi wenyeji ambao ndio wamekuwa wakihudumia siku zote wapo, halafu na maafisa kutoka Wizara ya Utumishi, Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma nao wapo. Kwa hiyo manake kero ikitatuliwa, mtu akisikilizwa kwa afisa utumishi wake, hapo hapo anaenda meza ya pili ya maafisa kutoka wizarani. Kwa hiyo kama kuna jambo linatokea linatatuliwa papo kwa papo, ya kimuundo, ya kimishahara, yote amekuwa akifanyiwa hivyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo limewagusa sana walimu, na walimu wametambua kwamba kumbe serikali ipo kazini na sisi viongozi wao wa chama cha walimu tunashirikiana vizuri na serikali yetu kuhakikisha kwamba walimu wanashughulikiwa. Tunaamini baada ya zoezi hili mkoa wetu wa Katavi utakuwa umepunguza kero kwa viwango vya juu sana. Hivi ninavyozungumza nimetoka kupigiwa simu, kuna watu wanaendelea kuja kutoka huko waliko mbali. Lakini kitu kizuri zaidi, sasa hivi watu wako kwenye, kuna watu ambao wako kwenye kazi maalum za mitihani ya kidato cha 4. Ugeni huu umeruhusu kwamba mtu kumchukulia nyaraka mwenzake ili ahudumiwe hata kama yeye hayupo. Wakati huo pia watu wana zoezi la siku ya pili, pia siku ya kesho, ambao wako mbali wana nafasi ya kuhudumiwa siku nzima. Na swala hili tumelipenda kwa sababu halifanywi kama mkutano wa hadhara, bali mtumishi kwa mtu kwa mtumishi, kichwa kwa kichwa, kwa kila mmoja nasikilizwa mmoja mmoja kwa nafasi yake. Jambo hili limetupa faraja sana. Na mimi kama mwenyekiti wa chama cha walimu ninayewakilisha mkoa huu wa Katavi, napenda kutoa shukrani za pekee sana kwa serikali sikivu ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kitu hiki hakikuwa chepesi sana, lakini kwa serikali hii kimekuwa chepesi kuliko tulivyotarajia. Tumepata ushirikiano wa kutosha sana. Rais ameridhia haya mambo yafanyike, na tunafanya haya kwa sababu ni nia ya rais wetu kuhakikisha kwamba kila mtumishi wa umma hususan mwalimu wanapewa huduma yao ili wafanye kazi bila bugudha yoyote, wafanye kazi kwa moyo. Hilo tunaishukuru sana serikali yetu.
Naitwa Judith Bosco Abdalla, ni afisa utumishi mkuu kutokea Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Tuko mkoa wa Katavi kwa lengo la kusikiliza changamoto za walimu, kuzifanyia uchambuzi na kuzitatua na nyingine kuwasilisha mapendekezo kwa ajili ya utatuzi wake. Zoezi hili linatarajia kusikiliza masuala ya kimuundo, masuala ya malimbikizo, lakini pia wale watumishi ambao kwa namna moja au nyingine walicheleweshwa kupandishwa madaraja na hata wengine ambao labda wamejiendeleza lakini hawajafanyiwa mabadiliko ya muundo. Na kikubwa, Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora imekasimiwa majukumu ya kusimamia utumishi wa umma kwa kuzingatia sera, sheria, kanuni na miongozo mbalimbali ambayo inatolewa na ofisi hiyo ili kuhakikisha watumishi wa umma wanaweza kutatuliwa matatizo yao, lakini pia wanakuwa wakitekeleza majukumu yao katika mazingira ambayo ni mazuri ili waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi na kuendelea kuisaidia nchi katika kutimiza yale malengo yake.